Enda tu kwa wakati mzuri, manake mambo yanaenda kwa kasi sana. So kwa sasa tutaenda kwa ile sehemu, ilikuwa ni jiwe moja linagonga. Mi naombea meza ya Bwana na huku tunatoa sadaka. Kwa hivyo tunajaribu kupeleka mambo kwa haraka sana. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo, kuna yeyote ambaye ni mara ya kwanza hajaokoka lakini yuko hapa? Najua kuna watu wametoka mbali huko, ambaye hajaokoka, inua mkono. Ambaye hajaokoka, kule kuna mikono. Umesikia habari ya kwamba watu wanaenda kuombewa na wanapona, na umesikia kwamba uje. Ambaye hajaokoka, wapigieni makofi wapendwa, wakaribishwe katika yes. Mwingine ako wapi? Yes, Bwana akubariki sana. Sasa siku ya leo, wewe ambaye umeokoka lakini uko kwa vifungo, utafunguliwa na maneno, maana yaliyokufunga ni maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilimshangaa Mungu, nikamuuliza Mungu, mbona hivi? Lakini hayo ndiyo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka hapo ulipofunga macho yako, umeokoka, ni pastor, ni bishop, funga macho, halafu angalia maisha yako, kila jambo ambalo unajua hili lilifanyika na ni makosa, litaje, mwambie Mungu nisamehe, nitakase na damu ya Yesu tafadhali, kwa sababu kile tunaenda kuchukua ni mwili wa Kristo na ni kazi ya Roho Mtakatifu. Nataka uwe umejiweka sawa, umeokoka, hujaokoka, funga macho, mwambie Mungu nisamehe yale yote unayajua, haya hayana usawa. Mambo ya watu waliokosana, hamuongeleshani, mambo ya kwenda kwa waganga ni ya zamani, lakini yataje. Usiseme haya ni yaache. Ani mama, fungani macho mutubu. Wengine wasikie Kiswahili. Mutubu. Mimi beri muriatwa kumbaku, mimi beri kona mwana mulume mahegana ni zala. Funga macho. Uzinzi, uasherati, hasira, uchungu, kutosamehe, ulevi, haya yote taja tu moja moja. Taja moja moja, taja moja moja. In few minutes tunaenda kufanya ile huduma. Bwana nisaidie. Jesus. Jesus. Tunaomba msamaha Roho Mtakatifu. Tunaomba msamaha Roho Mtakatifu, tunaomba msamaha. Tumekukosa kwa mengi. Tumewaza, tumenena. Mungu wa mbinguni, ndoto zetu zimetuchafua. Tumetenda yasiyostahili. Tumekosa kukuibia, tukakuibia wewe Mungu. Nani aliye kama wewe wa msamaha na rehema? Samehe kila ulevi, tumbaku, kila aina ya ulevi, siri zote tufanyazo gizani. Roho Mtakatifu tuhurumie. Roho Mtakatifu tuhurumie. Roho Mtakatifu tuhurumie. Oh Jesus. Mercy, mercy, mercy. Rehema za Mungu, rehema za Mungu, rehema za Mungu ziwe juu yetu. Rehema za Mungu ziwe juu yetu. Rehema za Mungu ziwe juu yetu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tusamehe Bwana. Kipindi hiki, kipindi cha muhimu, kipindi cha kuunganishwa nawe. Tunapokula mwili wako, tunapokula mwili wako na kunywa damu yako, tunakumbuka kufa kwako na kufufuka kwako.
Jesus. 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 Samehe Bwana, takasa watu wako, takasa watu wako. Wacha kipindi hiki kikawe cha kumbukumbu maishani mwao. Jesus. Tumalizie hiyo sehemu, tumalizie hiyo sehemu, sehemu ya kujitakasa. Malizie. Tukamilishe hiyo sehemu ya kujitakasa tafadhali. Malizie hiyo sehemu ya kujitakasa. Amen. Amen. Amina. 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 Kama ni wa Mungu ni wa Mungu tu. Hata tukimaliza masaa 3, kama huna maamuzi ya moyo. Haya. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kuleta kwa ufahamu wako kwamba leo kuna ibada ya meza ya Bwana. Kwa tunazifanya makanisani kwetu, lakini pia kwenye mkusanyiko wetu wa mwaka. Ibada hii inafanyika mara moja kwa mwaka. Kama umekuja ni mgonjwa, tutasikia shuhuda, ni vile sijui, tutasikia shuhuda yale Bwana amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yale ambayo nataka kuyapatia kipaumbele, so nitasoma maandiko, baadaye tukimaliza tutaenda kusoma maandiko ambayo yatatuongoza kwa ile huduma ambayo Roho wa Bwana ametupatia ya mwaka huu, ile ambayo tumepewa ya mwaka huu. Haya, nataka tuombe tafadhali. Asante Mungu wa mbinguni uliyeumba vyote, nani aliye kama wewe? Roho Mtakatifu, siku ya leo ni yako, kwamba Bwana watu wako wakakutane na wewe, ukasikie vilio vya watu wako, ukayaone mateso yao. Mungu wa mbinguni, nimesimama katika zamu kiwa Bwana ni kipindi hiki cha meza ya Bwana. Naomba Bwana Mungu wa mbinguni ukapate kubariki watu wako tunaposikia neno lako Mfalme, na hata kuenda na kufanya huduma ambayo umeagiza. Wacha Mungu wa mbinguni ukawe Mungu katikati yetu, kawe Imanueli, Mungu pamoja nasi. Nikikataa roho zote ambazo zimeachiliwa kunyima watu kula meza ya Bwana, kuwapatia hukumu kwa kuwa wametubu, wametakaswa, kila mmoja na haki ya kula meza ya Bwana. Natangaza hiyo hukumu shetani unaiachilia na ikemea ikashindwe. Watakula meza wa Bwana kwa sababu kuna faida katika kuchukua meza ya Bwana. Inuliwa na ubarikiwe milele Yesu, kwa jina hilo kuu la Bwana Yesu uliyeteseka ukafa msalabani ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka na uweza mwingi. Leo umekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa jina hilo kuu la Bwana Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Nitasoma maandiko hapa tafadhali. Kama vile nimesema tuko mbio mbio, tutuie radhi. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 kuanzia mstari wa 27 mpaka 33. Haya maandiko ni kwa ajili ya ile huduma ambayo iko mbele yetu. Basi kila ulaye mkate, mwambie mwenzako kuna mkate kule ndani. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili. Ndio maana nimekupa wakati wa kutubu, kwa sababu ukila na ukinywa katika hali ambayo si ya usawa kuna madhara. So lazima nisome ili uelewe. Basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe. Mtu afanye nini? Na hivyo aule mkate na kukunywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umetubu lakini unasema yule basi naambiwa nimwache, hata nitaanza na wapi? Usile. Ati nimeambiwa niache kutafuna mogoka, tata vitakuwaje? Usile. Kwa sababu nimeeleza madhabahu hii, Mungu akiwa ametokea mtumishi wake Nairobi, watu walikufa katika mikono na miguu, na Mungu akamwambia, nilikuwa naongea kuhusu madhabahu. Je, ni mahali pa kuchezewa? Ni kuulizana tu. Bwana Yesu asifiwe. So usione haya kwamba mimi sitachukua. Mwambie mwenzako this is a serious business. Mwambie mwenzako this is a serious business. Ni kwamba hiyo ni Kizungu, lakini kwamba hii ni shughuli iliyo ya muhimu sana. Haya. Lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu. Hawa ambao hawawezi na dhaifu ni wale ambao walikula lakini toba yao haikuwa ya kweli. Toba yao inasemekana hawawezi na ni dhaifu, maana walikula huo mwili na wakanywa damu katika hali isiyo stahili. Kalo za tubu usigalole ngwa vivi be ta vivi be. Yaani hivi basi ni basi kweli hivi. Nimekuja meza ya Bwana basi naambiwa niache kweli, basi niachika vile. Fadhali singekuja. Huyu mwanamumengwa ama huyo mwanamumengwa hata nitamwanziaje? Hata nitamwanza na wapi? It's a serious matter. Kama unaona kuna vitu kama hivyo, tafadhali toba yako iwe ya kweli. Toba ina matunda. Sikia, kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu wa kadha wa kadha wamelala. Watu kadha wa kadha wamefanya nini? Wataamka hawa. Wengine ni wagonjwa na hawawezi, lakini wengine wanasemekana wamelala. Hawa waliolala ni usingizi wa kuamka, ama kama walikuwa hujui, Biblia ikisema amelala, Yesu alisema la lala. Alikuwa amelala ama alikuwa amekufa?
Kwa hivyo hawa wanaosemekana wengine wamelala ni kwamba wataamka ama, na sababu ya kwamba hawataamka hamwijui. Sababu ya kwamba ulifikiria tu ni vitu tu. Tumeona wangapi? Oh, pastor kusema, pastor, nimeona wangapi? Bwana naenda kila mahali, kila meza ya Bwana. Basi haya, kuna zile meza za Bwana za kila mwezi, haya unaenda ukichukua. Sio hii, mwambie mwenzako sio hii. Haya, wacha nimalizie. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, lisije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanapo mpate kula, mngojane. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. So na naomba wale ushers, sio wote wanaweza gusa vitu kama hizo. Pastor Joseph, wale ambao unajua wanaweza gusa waite. Pastor Tola, wale unaona wanaweza gusa waite. Pastor Julius, wale unaona wanaweza gusa na mnawajua, tafadhali muwaite pamoja, mnawajua washirika wetu tunawajua. Waingie huko kwa haraka, waingie huko kwa haraka, waingie huko kwa haraka. Meanwhile, wazungu wanasema tukiwa na hayo tunaenda kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jiwe moja na lakini itabidi lipige, lipige, lipite, lipige. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati meza ya Bwana inaletwa, nitasoma neno la ile huduma lipewa na Mungu ya hii, sile ya mwaka jana. Na hata nimeuliza sana, mbona hivi? Mwambie mwenzako hii kanisa haina vituko. Roho wa Bwana akisema ni hivi, twaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijui kama Bwana atanisaidia, sijui nitafanyaje mimi. Haya, nimepewa huduma ambayo nishaifanyia watu kidogo, lakini sijaifanya kwa kongamano kama hivi. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maandiko sitayaelezea, sikiza tu kwa sababu ya wakati. Kama unaandika andika, lakini sitakuwa mwingi wa kuhubiri. So wakati tunangoja ile meza ya Bwana, nasoma haya maandiko ni ya ile huduma ambayo iko mbele yetu. Marko 11:23. Marko 11:23. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Yeyote atakayewaambia mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna maombi yako kando. Sasa kuongea na milima ni kuongea na zile shida, kuziongelesha. Maombi umemaliza, lakini kuna sehemu ya kuongea na hiyo milima. Umeomba umemaliza, sasa shika sehemu ya kuongea na milima. Sasa hii milima, Biblia inasema tutaiambia ing'oke na ikatupwe baharini na iwe hii ambayo itakuwa imetumika ni ulimi ndio utatumika. Ni kweli ama si kweli? Ukweli ni kwamba ulimi ndio utatumika, na huo ulimi ndio utaambia huo mlima ung'oke na ukatupwe baharini. Bwana Yesu asifiwe. Leo huduma ambayo hata mimi nimejiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimefanyiwa na Roho Mtakatifu mimi, lakini leo mimi nilifanyiwa na Roho Mtakatifu katikati ya hii wiki, lakini leo nitakufanyia mimi, na naamini niko na Roho wa Bwana. Huyo Roho wa Bwana atakuwa ameifanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema Nawe utatangaza neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangaza njia zako. Ayubu 22:28. Utatangaza neno. Ni kiungo gani ambacho kinatumika? Ni kiungo gani kinatumika? Kwamba utasema na mambo yatafanya nini? Yatatendeka. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Hapa ametoboa. Ajaribola, akarikamula, akarimoza moyo. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Hiyo ni Mithali 18:21. Nimesema sitaeleza kwa sababu ya wakati. Warumi 10:9. Ilikuwa ni nihubiri lakini wakati hautaniruhusu. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kukiri unatumia kiungo gani kukiri? Ni kiungo gani kinatumika kwa kukiri? Ha? Ukitumia ulimi ukikiri, unaambiwa utafanya nini? Utaokoka. Haya. Yakobo 3:11 hadi 12. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Bwana Yesu asifiwe. Huo ulimi utoe chemichemi ya maji matamu tena itoe maji ya machungu. Hapa tulikuwa tunaongea kuhusu ulimi, nimesema niko mbio mbio. Ili andiko linahusu kuhusu ulimi, kwamba wewe uongee mambo ambayo hayamtukuzi Mungu, tena ugeuke uombee mgonjwa apone. Yataanzaje? Hicho kisima kimoja kinaweza kutoa maji matamu tena ikatoa maji machungu. Biblia inakataa. Nasema ndugu yangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemichemi haiwezi kutoa maji chumvi na maji tamu. Ni uchague ulimi wako utatumika vipi. Utatoa maneno ambayo ni ya usawa ama utatoa maneno ambayo sio. Haya, Mithali 6:12. Haya yote yalikuwa ni mahubiri, lakini leo nafanya kusoma. Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu. Mwenye kinywa, mwambie mwenzako, chunga sana maneno yanayotoka mdomoni mwako, isije kawa ni kinywa cha upotofu. Yakobo 3:5-6. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto wa jehanamu. Ni kiungo gani ambacho kinawasha moto wa jehanamu? Ni kiungo gani ambacho kinawasha moto wa jehanamu? Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma haya maandiko, sina wakati wa kuhubiri, lakini Bwana amenipatia huduma ya kwamba ulimi wako unahitaji kupakwa mafuta ya Roho wa Bwana. Biblia inasema kwamba mafuta yakao ndani yenu yatawafundisha mambo yote, lakini sasa ulimi wako, na sijui hii utajigusa mwenyewe, maanake itakuwa si usafi. Si tujiguse wenyewe tu, tukubali, ama ufanyie hivi ujiguse mwenyewe, maanake sasa huu wangu wa yule wa yule. Lakini mimi usingizini tulikuwa wengi na mimi nikapakwa na wenzangu. Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifanywa hii huduma na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikauliza mbona hii? Lakini jibu ni kwamba kuna wengi kama maandiko yalivyosema, nilikuwa nihubiri lakini sitahubiri. Wengi tulijifunga na maneno yetu wenyewe. Nihendeze mino maskini ndazi za usunye. Kulani madera mina beta nihendeze.
Nifanye nini mimi maskini mimi? Nunueni nyinyi madera, mimi hata sitaenda huko kwa. Ukajiambia wewe ni ndazi za naweza wapi mimi mambo haya na kitu gani? Basi mimi ulijifunga ukujifunga. Katika ulimi kuna uzima, katika ulimi kuna baraka, katika ulimi kuna ushindi, lakini mpaka uwe mwangalifu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ulimi wako una mahali ulikufunga, leo unaenda kufunguliwa. Hilo ni jambo la kwanza. Hilo ni jambo la kwanza. Ulijifunga mwenyewe, lakini leo unaenda kufunguliwa. Jambo la pili, uenda kupokea nguvu ya kwamba utakalolisema na wa hilo hilo. Wewe huelewi vile utasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema hiyo naitaka hiyo? Ukipewa mkate, chukua kamoja, usichukue vitu vingi, lakini usile. Ngojea tafadhali. Jesus, Jesus. Haya, ukipewa kakate kashikilie, ukipewa kakombe kashikilie, kakitiwa juisi usipeleke tayari, ngojea mpaka nikwambie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tutasikia shuhuda ya mambo makubwa. Kule Mombasa kuna dada naitwaje ile dada yule ambaye hata bwanake anatengeneza mboga, Masi nini? Hana jina la kizungu, hana jina la kizungu. Haya, Bwana Yesu sasa. Nataka nikuambie hii huduma vile inafanya. Huyu bibi yangu ni shahidi. Niliombea mtu ambaye alikuwa ameachwa mwaka mmoja na nusu. Mwaka mmoja nilipomwombea, maombi yalipoisha, alipoangalia simu kuna ujumbe wa 500 zimetumwa na mwaka mwenga na nusu hawaongei chochote. Kumaliza maombi hajaondoka, kumeingia ujumbe wa message 500. Alikuwa ni ngoma apigwa kila wakati, haelewani na bwanake, hajui kutengenezwa nywele, hajui. Wapatie tu, kuna vile ambavyo nitaongoza sasa hivi. Hata kama hujaokoka, kuna kipindi cha kuongoza hapo. Yule dada alikuwa ameachwa, ametoka kwa nyumba, ameenda kukodisha na watoto wake. Siku hiyo hiyo tulipo